Alhamdulillah alqaili fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail law ta'lamu ummati ma fi ramadhana latamannaw an takuna sanatu kulluha ramadan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsiya al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alaina wa alaykum haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, kama qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Kubwa tunamshukuru katika wakati huu kwa kutuneemesha kwa fadhila zake na taufiki yake kwetu kukusanyika pahala hapa patukufu katika muda mtukufu, pahala ambapo na muda ambao yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwe haridhii kumuona yoyote katika waja wake akijishughulisha na lisilokuwa hili. Ni haki yetu sisi tukasema alhamdulillah, na tutangulize kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie haya ambayo tumeyaitikia kwa kusanyika kwetu hapa. Pia ndugu zangu, ni wakati mwema mzuri kumswalia na kumtakia rehma na baraka tele kipenzi chake na kipenzi chetu chote mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume na bwana ambaye pamoja na misukosuko, taabu za hapa na pale, lakini kamwe hakusita na hakurudi nyuma katika kuonekana anahakikisha risala na ujumbe aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala unatufikia. Aliyafanya haya vizuri kwa weledi na hikma iliyochanganyika na busara na subira, akatufikishia ujumbe, na kabla siku chache ya umauti wake alisikika akisema kujihakikishia ye mwenyewe na kujipa heko na hongera kwa kazi aliyoifanya, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Anasema sina shaka kwa kazi niliyoifanya kwa muda wa miaka 23, na hakika nimeifanya vyema, na hata nikiondoka sina shaka, taraktukum ala almahajjati albayda, nimekuacheni katika mafundisho meupe mepesi yasiyokuwa na tofauti, si mchana wala usiku. Atakayeangamia yule ambaye mwenyewe ataepukana na kukaa mbali na mafundisho hayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi tuwe miongoni mwa wenye kuyapokea mafundisho ya Mtume Muhammad. Ndugu zanguni, tupo katika Ijumaa nyingine na alhamdulillah ni Ijumaa ya 4 Katika mwezi wa Ramadhani wa mwaka wetu huu 1445 sawa na mwaka 2024. Lakini ni Ijumaa ya mwisho katika Ramadhani ya mwaka huu. Nitangulize kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale yote tuliyofanya mwanzo na haya tuliyofanya hapa kati na huku mwisho wa Ramadhani ayatizame kwa jicho lake la rehma na atuongezee katika mizani za kheri zetu siku tukikutana naye. Ndugu zangu, tupo kabisa mwisho wa Ramadhani, na kama nilivyosema, baada ya Ijumaa hii insha Allah, Ijumaa inayokuja tuko katika mwezi wa Shawwal, tushaachana na habari za Ramadhani. Kuna mengi ya kuzungumza, lakini la kwanza nitanabahishe kwamba spidi hii tuliyoiona leo, tuna 25, wengine 26, inategemea kalenda, lakini ni kwamba tunapokwenda ni pale na tulipotoka ni huko, kwa maana tumetoka mbali ukizingatia na pale tunapokwenda. Hili likae katika kichwa cha kila anayesikiliza hutuba hii fupi ya leo, ni kwamba tunapokwenda, hata maisha yetu ya kawaida haya tunakwenda karibu sana, tulipotoka ni mbali. Binafsi niliosimama hapa, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwafikisha kuyatamka haya mbele yenu, mkinitolea macho na kunikunjulia usingizi wenu, umri wangu ushavuka miaka 50 binafsi. Nitokako ni mbali, niendapo ni karibu. Nawe nadhani ni hivyo, ukiacha wachache waliokuwa hapa. Hili la kwanza nipende nilizindue leo kwamba tunakwenda karibu sana, tulipotoka ni mbali. Kama Ramadhani yetu hii leo ni 25, 26, tunazungumzia siku zisizozidi wiki moja tutakuwa nje ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni wenye kuyazingatia mambo na kuyatea katika umakini. Ndio mwendo wa siku. Wanachuoni wanakwambia muda aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mchache ukizingatia majukumu tuliokuwa nayo. Alwajibatu aktharu min alawqat. Namaanisha nini? Hapa tulipofika hivi sasa, kila mmoja na ajipekue, ajitizame muradi na makusudio ya kuletewa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa taasi, mwezi wa kila jema, anayo sehemu katika hayo katika maisha yake. La qadara Allah, Mwenyezi Mungu asikadirie, lakini je, ikatokea mtu baada ya Ramadhani hii hakutani na Ramadhani nyingine, Ramadhani yetu hii ya mwaka huu inatosha kututengenezea tunapokwenda? Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Ramadhani hii ni katika Ramadhani bora kabisa, ukizingatia na zile Ramadhani tulizopata kuziishi huko nyuma. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa mara nyingine nachukua nafasi hii kuwahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna jambo jema tunalohusiana zaidi ya kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe amesema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia wale ambao wamepewa vitabu kabla yenu na mafundisho na kujiwa na mitume mbalimbali, na pia tunakuhusieni nyinyi wa muda huu kwa moja tu, anittaqullah, mcheni Allah. Mwenyezi Mungu.
Sheria wana maneno yao wanasema al-umuru bikhawatimiha, al-umuru bikhawatimiha, mambo yote huzingatiwa mwisho wake. Hata Sheikhul Islam Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah aliwahi kusikika katika maneno yake akisema al-ibratu fi kamali nihayati wala fi nuksani albidayat, mazingatio ya jambo lolote ni katika makamilifu ya jambo kama lile ule mwisho kwake, na wala sio kuangalia yale mapungufu yaliyotangulia jambo hilo. Akimaanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutizama tunamalizaje mambo yetu. Lakini hata binadamu kwa binadamu siku zote alioanza anatofautishwa na yule aliyomaliza. Mnaweza mkaanza mbio wote na fulani ikawa wewe umemshinda, lakini mkifika katika pointi ya kumaliza ikawa yeye ndo kafika kwanza, hazitotizama kama ulimshinda kwa kilomita 50, utatizama yeye amewahi kufika. Maana yangu hizi siku chache tujipekue, kama nilivyotangulia kusema, ili tuje kikamilifu zaidi, tuweze kuzibeba au kuangalia na kuziba mapungufu ya siku zile zilizotangulia. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, historia inasema katika Ramadhani zake 9 alizojaliwa kufunga akiwa hai. Kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9 tu. Katika Ramadhani zote 9 ilikuwa kila unapofika huku mwisho alikuwa na mambo haya matatu muhimu. Anasema alikuwa na kawaida ya yashudu mizao, akijifunga mkwiju, wa aiqadha ahla, na hakuwa binafsi. Kile anachokifanya ilikuwa anashirikisha na watu wake wa nyumbani waliomzunguka nao wachangamke. Wa ahya laila, na alikuwa usiku zake zote anapunguza muda wa kulala, yani muda wa kulala mchache ukitizama na ule muda anaokuwa macho kwa ajili ya kujiweka karibu na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matatu muhimu: anahama nyumbani na anaonekana anaongeza nguvu zaidi kuliko alivyoanza mwanzo, tofauti na sisi wengi. Mimi mwenyeji wa msikiti huu, tulivyoanza kuingia mwezi wa Ramadhani, msikiti huu ulijaa kama mlivyojaa hivi nyinyi katika swala ya adhuhuri, na mpaka huku kwa imamu tulikosa imamu anasimama wapi, tukaweza kuchomekana kwa namna ambayo mihirabu ya imamu tukaswali na watu wengine 10. Lakini kadiri Ramadhani inavyofika mwisho, tumebaki swafu zetu zile zile 7. Huku ni kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa nguvu yake kadri Ramadhani inafika mwisho inakuwa kubwa. Alikwenda hivyo, alikuwa na desturi ya kusoma kila siku juzu moja, na unapomaliza mwezi wa Ramadhani anahakikisha amemaliza msahafu. Na Ramadhani yake ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma misahafu miwili. Katika maana hiyo anaangalia mwisho, na kweli baada ya Ramadhani hiyo aliondoka ulimwenguni. Wachunguzi wa mambo wanatizama kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Wanakuambia kuna mambo mengi, lakini makubwa mawili. La kwanza, huku mwisho mwisho ndio madhinatu Lailatul Qadr, ndipo kuna kuhisiwa na kudhaniwa uwepo wa usiku wa cheo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukubali kuikosa, na sio yeye tu, na watu wake wa nyumbani aliwashirikisha. Na sisi tulitizame hili. Kuna watu mpaka leo bado Ramadhani imefika tarehe hii ya leo, lakini hajawahi kuamka usiku. Kuna watu mpaka leo Ramadhani imefika tarehe hii ya leo, lakini bado hajasoma hata karatasi moja ya Qur'ani tukufu na mengi mfano wake. Huko ni kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili ni Kama nilivyosema, siku zote mambo huzingatiwa mwisho. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dua yake ya kila siku, kuhifadhi kutoka kwangu leo kama inavyonukuliwa katika vitabu sahihi. Alikuwa amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira yaumi yauma alqaka. Ya Rabb, ya Rabb, nakuomba jaalia bora ya umri wangu mwisho husnul khatima, nife vizuri. Wa khaira amali, na bora ya matendo nayoyafanya kila siku kukamilisha takalifu ulizonikalifisha, basi ule mwisho jalie nimalize vizuri. Wa khaira yaumi, na bora ya siku zangu nitakazoishi hapa ulimwenguni, basi yauma alqaka, iwe ile siku nitakayokutana nawe. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie bora ya umri wetu mwisho wake, na bora matendo yetu ikiwemo Ramadhani hii ya mwaka huu mwisho wake, na bora ya siku zetu ni ile siku ambayo tutakutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka rabbal qada'i bal nas'aluka hubba fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat, innaka ghafurun alimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin innaka arhamar rahimin. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alayna wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa juburati buyutina wa haula'i al-khaliqati ajma'in. Wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawdi'in fi dunya al-akhirah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar